Shukuru sana sana kwa usimamizi mzuri mnaoenda nao wa hospitali yetu. Kuna madiwani, lakini kwa kweli nendeni vizuri na kila kitu mnahakikisha na taratibu zile kama timu moja. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hospitali hii, kwa kweli nyinyi mmefanya vizuri. Waheshimiwa madiwani, nyinyi ni watu muhimu kwa maendeleo ya Ileje. Sana wananchi wa Ileje ili tuwaletee maendeleo. Lakini tuwahimize sana wafanyabiashara, tuwatizame wafanyabiashara. Nyinyi wengi ni wafanyabiashara, serikali ina mpango wa kuwainua, inasamehe kodi mbalimbali. Sasa na nyinyi basi mtizame namna gani na yule mkulima wa chini, na nyinyi mtamtizama apate kipato, na halmashauri yetu ikusanye kusanye, lakini sio kwa mtindo wa kumbana. Wakati mwingine mnatengeneza vitu vya starehe, mwananchi anakuja anafurahi, lakini naye amechangia kitu kidogo na nyinyi mmepata mapato. Lakini tupo pamoja, naomba tukae tutafakari haya.
Meza na washiriki wa kikao kwa ujumla. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo kikao hichi kimeweza kuchukua nafasi, lakini namna ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeweza kutuasa kwa yale yote ambayo umeweza kujionea hapa. Lakini kwa ujumla wake tu niweze kusema kwamba halmashauri tumeweza kukaa chini na tumeweza kuona namna ambavyo tunaweza tukapambana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyanzo vingine. Na hivi sasa hadi sasa hivi tunavyozungumza ni kama wiki moja tu tumeweza kupata barua ya matokeo ya miradi yetu ambapo tayari majibu ambayo tumeyapata ni majibu mazuri katika mradi ule wa umeme wa bilioni 19 na ule mradi wa soko la kimkakati la bilioni 4.5 ambako kuna marekebisho madogo tu kama ya asilimia 5 ama 6 ili tuweze kufuzu moja kwa moja. Kwa hiyo huu ni mkakati ambao tayari ni matokeo ambayo tayari ambayo tunaiona Ileje nyingine ya mbali zaidi kwa kuweza kufikia matarajio ya kukamilisha michango mbalimbali na kuweza kuzijibu hizi hoja kwa kukilia baadhi ya madeni kwa mipango hiyo au kwa miradi hiyo ambayo tayari tunaweza. Kuhusu ushirikiano kwamba tutaendelea na sisi kama wataalamu kukaa pamoja na waheshimiwa madiwani pamoja na afisa mkuu wa wilaya na wadau mbalimbali na chama pia kuhakikisha kwamba Ileje tunashikamana ili tuweze kutatua hoja mbalimbali ambazo zimeonekana katika makabrasha yetu na kusonga mbele kuwaletea maendeleo wananchi.
Na mimi nikuhakikishie, sitaki kukuangusha, kwamba kwa mazingira haya ya kuongeza mapato kama alivyozungumza kwa ufupi mkurugenzi wangu, kwa miradi hiyo ambayo amezungumza mkurugenzi, ni kwamba sisi kama baraza la madiwani tulishaona, tulishafanya mambo mengi, tulishaenda mbele mpaka tumepata na soko tayari. Tuna kibali cha TANESCO kuwauzia huu umeme, maana tutazalisha megawati 4.7 ambayo kwa tathmini iliyofanyika tunaweza kukusanya milioni 300 kila mwezi. Sasa kama tutakusanya milioni 300, hata ungesema Tunduma hawakusanyi milioni 300 kwa mwezi. Hata cheni tu hii ya barabara ya lami italeta pato kuliko hapa tulipo. Kwa tunaendelea kufikiria ni namna gani tutaendelea kubuni vyanzo vingine. Lakini nitumie nafasi hii pia kwamba yale ambayo tumekubaliana hapa ambayo ni katika mikakati ya kuhakikisha tunafunga hoja, tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu. Kwa sababu kama mkoa mzima sasa hivi tumepata hati safi, tunajua ni faida kwetu sisi kama Ileje, lakini na kwa halmashauri zingine, lakini na kwa mkoa mzima, kwamba mkuu wa mkoa wa Songwe hakuna wilaya iliyokuangusha kwenye vigezo. Kwa hiyo haya pia ndiyo cheni ya kuangalia, tunakwenda kwenye hati safi au tunakwenda kudondoka. Kwa hiyo tutajitahidi kadiri inavyowezekana.